Info channel. Subscribe now.
Sawa. Tena na Lupakisyo Mwambinga, yeye ni mwanasheria wa COSOTA, taasisi ya haki miliki Tanzania. Hebu tupe ufafanuzi wa haki miliki ya kazi ya kisanaa. Kumekuwa na umaarufu sasa hivi trending ya kikatuni. Jamaa watatu wale wamembeba, wawili wale wamembeba mwenzao kile kikatuni, na maneno yakitofautiana, kila mtu anatumia kwa namna yake. Wapo ambao wanatumia kwa biashara, amefanyaje huyu kwa sababu amekosa huduma fulani, ndio kama anapelekwa vile shaka ile ni maeneo ya kupata huduma vile hospitali na vitu kama hivyo. Mchoraji yule atakuwa mmeweza kumtambua kwamba ni Mtanzania ama ni wa nje, na mtu kama yule anaweza kanufaika vipi na kazi yake ile ambayo inatumiwa na watu wengi,
Asante. Ni kweli hata sisi tumekuwa tukiona hiyo katuni ya wale watu watatu na imekuwa ikitrendi, lakini kwa sisi kwanza katika database yetu hatuna mbunifu ambaye amechora ile katuni, na wala bado hatujampata kujua ni nani mbunifu wa ile katuni. Kwa hiyo personally mimi naassume labda pengine inapatikana kwenye mitandao na nini, lakini kazi kama ile pia inalindwa na sheria ya kimiliki. Yaani mbunifu, mchoraji wa katuni, kwa mfano kuna zile katuni za Kipanya, si Nathan Mpangala, vile katuni watu vina hata ile ambayo wakina Noah, hata ile ambayo ina trend inalindwa na sheria ya kimiliki.
kina Noah au nini?
Itaacha kulindwa na sheria ya kimiliki tu pale ambapo mmiliki anaweza akawa amekufa na miaka 50 imepita baada ya yeye kuwa amekufa.
Na sheria inasema hivyo.
Kwa hiyo kama miaka 50 imepita baada ya yule mbunifu kuwa amefariki, basi baada ya pale tunasema ni for public consumption, yani ni free kutumia.
Kwanza tubaki wenyewe hapo hapo sheria hiyo. Warisi hawezi kurenew leseni hiyo ya kumiliki.
Hiyo huwa hairenew. Isipokuwa warithi wataendelea kunufaika kwa ile miaka 50 baada ya mbunifu kuwa amefariki. Miaka 50.
Watanufaika vipi? Kwa sababu sitakuwa kazi ni public tena.
Yani kipindi chote ambacho mbunifu yupo hai anaendelea kunufaika. Akifa, si kunakuwa kuna warithi? Akifariki tu wale warithi wake ndo wanaendelea kufanyaje? Kunufaika kwa miaka 50.
Na ikiisha hiyo ndo basi.
Basi ikiisha hiyo 50 ndio basi. Kwa hiyo inawezekana hata vile vikatuni labda kama kwa sababu sisi hatuna taarifa zake, inawezekana ni for public consumption, labda mmiliki, najaribu kuwaza, lakini kama mmiliki yupo ni kazi ambayo inalindwa pia na sheria ya kimiliki, kwa sababu mtu alidesign vile, akavidesign, akavichora. Kwa hiyo picha yenyewe inalindwa na sheria ya kimiliki, picha ambayo imepigwa na mpiga picha.
Sasa yule amebuni wale watu watatu, vile vikatuni vitatu vile. Mwingine anakuja anachomekea maneno yake mwingine. Hiyo nayo ananufaika nayo
Anaweka maneno yake lakini anatumia picha za mtu mwingine. Unaona, anaweka maneno yake kwenye kazi ya mtu mwingine.
mwingine.
Je, amepata ridhaa ya yule mtu kutumia vile vibonzo ambavyo yule mtu amevidesign? Umeona, hapo ndipo hakimiliki inaingilia sasa.
COSOTA huwa mnasikitishwa kwa baadhi ya kazi nzuri zinazofanya vizuri, lakini watu pasipo kumiliki hizo kuwa na certificate za miliki.
Ipi? Yani sijakuelewa.
Kwa mfano yani kama hiyo picha imekuwa trending na watu wengine wakitumia kwa mazuri zaidi kwa kutangaza hata biashara zao, nyenyewe mngesema pengine mngemtamani huyo msanii aweze kuona hati miliki yake.
Ya, ni kweli na sisi tungetamani kwamba labda pengine hapa labda ingetumika ya mtu ambaye pia anafahamika, labda ni Mtanzania, amesajili, inajulikana ni ubunifu wake, ingemletea pia mapinduzi fulani, ingemletea kipato kwa sababu na sisi tunatamani pia ingekuwa hivyo, lakini mpaka sasa sisi hatuna taarifa za mmiliki wa hivyo vibonzo ambavyo vina trend.
Kwa utaalamu wako wewe na uzoefu wako, kwa kibonzo kama vile kinavyotumiwa, endapo mtu angejisajili angepata asilimia ngapi kwa mtumiaji?
Na sio tu endapo angejisajili, kwa sababu hakimiliki sio lazima ujisajili. Hakimiliki ni automatic rights.
Yaani pale tu unapokuwa ume design tayari sheria ya kimiliki, ili mradi uweze kuthibitisha kwamba hiyo kazi ni yako. Sasa issue ya usajili inakuja, inakusaidia inapotokea migogoro, unaweza kuthibitisha kwamba hiki kitu ni cha kwangu, kwamba hata mamlaka zinazosajili zinafahamu, unaona certificate ni hizi. Kwa hiyo hata kama hajajisajili, kama ni mtu ambaye angekuwa na, basi bado angeendelea kunufaika. Sasa kujua angenufaika shilingi ngapi ina depend, kwa sababu yeye ndio ambaye angepanga kwamba wewe unataka utumie kampuni fulani itumie, kwamba labda unilipe kiasi fulani ili uweze kutumia. Kwa hiyo pale na kwenye vile vikatuni kuna matumizi mengi. Kuna wengine wanatumia kibiashara, lakini kuna wengine wanatumia kutoa elimu au wanatumia kuburudisha. Kama nilivyosema katika interview iliyopita kwamba kazi ya ubunifu ya sanaa imeletwa kwa ajili ya kumnufaisha pia mbunifu anufaike, lakini pia jamii ienjoy ule ubunifu. Sheria haiwezi ikawa imewekwa kwa ajili ya kuumiza tu mtumiaji. Kwa hiyo kuna wengine wanavitumia kama, kwa mfano, kama kuna mara ya kwanza mimi nimeona kile vile vibonzo, nilikuwa anasema huyu kafanyaje, anasema alikuwa anamkaba Mayele. Sasa kama vile ni kama tu mtu ameweka kwa ajili ya kufurahisha na sio kibiashara. Kwa hiyo unatakiwa uangalie, je, kimetumikaje, hata kama ni mmiliki angekuwepo, kwamba je, imetumika katika kuingiza kipato kibiashara au imetumika tu kwa ajili ya kufurahisha kama comedy na nini. Yeah. Lakini angenufaika.
Hapo hamwezi kusema kwamba pengine mmetoa uhuru wa watu kumiminika kujifanya kuja kuchukua haki miliki.
Itatakiwa awe na uthibitisho, yani tunaita kwenye sheria tunasema beyond reasonable doubt. Yani itatakiwa kwa kweli athibitishe sana, kwa sababu tayari ni kitu kimeshatumika. Usije mtu akatake advantage kwamba akaja akafikiri, na si wenyewe tunafanya research na utafiti. Yeah.
Kaka, shukrani sana.
Asante sana, karibu. Yeah.
Gangana Infoz Channel, subscribe now.